Hashim Ibwe hapa ambaye yeye ni anatokea upande wa Azam. Tutawasikia Azam wanasemaje kesho. Tutafahamu mara ya mwisho walipokutana na Simba walichokifanya wanajua wenyewe, lakini atasema hapa. Bwana, karibu sana bwana.
Shukrani. Salamu alaikum.
Salama.
Hey, mmechoka hivyo? Salamu alaikum. Mnaendeleaje? Bwana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Likizo imeisha.
Imeisha.
Mrudi kazini.
Nimerudi.
Pikniki? Sawa. Ulisafiri na gari kubwa?
Gari la serikali.
Safi. Bwana, kwanza niseme tunashukuru kwa uwepo wenu hapa ninyi kama wanahabari wenzetu, kwa sababu kesho anaweza akawa yuko Kishai hapa kama afisa habari wa Azam FC na Simba. Haiwezekani.
Simba sio timu ya majaribio.
Sawa sawa. Au basi Mringo anaweza kuja kuwa afisa habari wa Azam FC au wa Simba Sports Club.
Inawezekana.
Ni mwanahabari mwenzetu. Je, Mringo sio mtu wa majaribio?
Anajua.
Anajua. Safi. Ni heshima kubwa kwanza kuwa mbele yenu. Ni jambo la kujivunia kuona kwamba tangu mashindano haya yameanza mmeyabeba kwa ukubwa ambao unastahili, na tunajua kwamba wapo wanahabari wengine, lakini majukumu ya hapa na pale anayofanya washindwe kufika kwa wakati ama kuungana na sisi kwa wakati huu. Kwa hiyo lazima tugawane, na tunagawanaga material kwa kila mtu ambavyo anaona inaweza kumu accommodate kwenye nafasi ambayo anaifanya. Mchezo wa Azam FC na Simba Sports Club ni miongoni mwa michezo ambayo inavuta hisia nzuri sana kwenye mpira wa nchi yetu. Haijalishi mashindano, hata ingekuwa ni mechi ya majaribio au tungekuwa tunacheza mechi za mashabiki pia, kwa sababu tu imebeba hayo majina hizo klabu mbili, ni miongoni mwa vitu vya kufurahisha kutazama. Kwa hiyo kuna watu wanazungumza kwamba mechi ya kesho pengine ina muonekano huu, ina mtazamo huu kwa sababu ya mchezo uliopita kwenye ligi kuu, kuwapasua tuliwapasua, lakini haiwezi kutoa taswira halisi ya mchezo wa kesho kwa sababu haya ni mashindano mengine, haya ni mashindano ambayo tumeona wachezaji wengine tofauti na tuliowazoea na wale ambao tumewazoea pia wakiwa sehemu hiyo. Kwa hiyo yanakuwa na msisimko tofauti. Good enough ni kwamba tumeona timu nne za kutoka ligi kuu soka Tanzania bara ndo ambazo zinacheza nusu finali. Kwa hiyo inawezekana ikawa imeongeza ladha fulani ya tofauti na ambavyo tumezoea. Bad enough kwamba hatujapata ile test ambayo tumekuwa tukiipata pengine kwa misimu mitatu iliyopita au minne ambayo tuliona timu za Mlandege zikiwa zinafanya vizuri, JKU wakiwa wanapambana na timu za kutoka upande huo ambao tunatokea sisi. Lakini yote kwa yote ni mpira wa miguu ndio ambao unatukutanisha kesho. Kwa hiyo sisi kama Azam Football Club tumewa. Asante. Tunaomba utulivu kidogo, sio genge hayo. Mechi ya kesho itakuwa nzuri. Niliseme hilo. Hatuwaahidi mchezo mwepesi hata kidogo hao wenzetu. Sisi tutakwenda full throttle. Nafikiri mmemwona Saaduni leo amekuja kwenye press na alikuwa wa kwanza kukana kwamba iliyopita ishapita, tuone ya kesho. Yupo teka la miziki, teka la mpira ile la huko.
Nani? Nani?
Budo.
Haya.
Teka la hivi ile.
Unampenda?
Sana. Atakuwepo?
Yupo.
Ikate kiu yangu kesho atakuwepo?
Yupo.
Atacheza.
Vizuri tu.
Safi sana. Tunawakaribisha sana kwenye huu mchezo. Karibuni sana sana sana. New Amaan Complex imekuwa ni uwanja wa burudani ya mpira wa miguu. Kuna vitu vingi sana vya kuona hapo kesho kwa sababu kila timu ina wachezaji wazuri. Nafikiri tension pia ya mchezo uliopita inatengeneza kitu kizuri kwenda kwenye hiyo mechi kesho. Kwa hiyo mimi sina mambo mengi ya kuzungumza. Nafikiri tuache miguu itembee, mpira usambae, watu waone timu bora ya mchezo ambayo itakuwa Azam FC ishinde mchezo wa kesho. Asanteni sana.
Tufanye una mambo mengi. Zungumza hayo mambo mengi yani.
Saaduni upande ule ule kesho.
Yaani Azam FC mambo mengi unayatoa wapi?
Saaduni Jefte Kitamba la Bola.
Ndio mwisho hapo. Ndio. Umemaliza.
Watakuwepo hao. Sasa ili mambo yawe mengi si yatakiwa yazidi moja. Nimekupa mambo mawili. Ukimtoa Ibenge nimekupa Saadun na Jefi Kitambala Ibwe Zaka za kazi Bola.
Timu yako ina uchache wa vitu vya kuzungumza.
Jefte Kitambala Bola na Nasoro Saadun.
Umemaliza.
Tunaendelea. Unataka
Basi ita hata mashabiki.
nitoe mapanga mengine?
Aite tu.
Bwana, umekuta pametulia humu, nimekwambia sio gengeni. Tunaongea huku wenye mechi. Shehe, wewe unacheza lini? Ali, mechi yenu lini? Ali, mechi yenu lini nyinyi? Mechi yenu lini? Anaona sasa tumekaa hapa tunafanya mazungumzo ya maana ya mpira wa kesho yanayohusisha Azam FC. Afu unakaa kwenye krempu. Bwana, tuliishia wapi?
Ita mashabiki.
Niite mashabiki.
Wale wanne wa Azam FC.
Unajua kama nina matawi 6 huku ya nani?
Ya
Ya Azam Football Club ambayo qualification lazima tufike 100.
isikute mnahesabia na maduka ya Azam Ice Cream.
Tujataja maduka, matawi ya mashabiki ningeweka hapo, ila sasa hivi kwa sababu amepanda cheo ni matawi ya mashabiki wa Lamba Utamu Unguja.
Sawa.
Niwaite hao mashabiki wa Lamba Utamu Tanzania.
Waite.
Nazungumza afisa habari wenu hapa. Kijana Mlamba Utamu kutoka Jamhuri ya Lamba Utamu Azam Complex Chamazi. Utamu kesho tutalambia Azam Complex, New Amani Complex hapa Zanzibar. Tunawakaribisha sana uwanjani. Viingilio umetaja?
Ya viingilio kuna 3,000, 5,000 na 10,000.
3,000, 5,000 na 10,000. 10,000 inaweza ikawa muhali, 5,000 lakini hata 3,000. Yaani 3,000 kuja kuona Kitambala kilamba. Ibenge akiongoza madeli ya kulamba. Karibuni sana jana kesho uwanjani.
Sawa.
Nashukuru.
Karibu sana.
Pisha wakubwa sasa.
Sasa ole wako. Ole wako. Kawiwe.
Jamani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Awali yote tunayo furaha kubwa kufika siku ya leo tukiwa salama wa salmin, lakini tunayo furaha kubwa kufika hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Ni fahari na faraja kubwa kuona mpaka wa leo bado tupo tunadunda na tunatamba kwenye mashindano haya yenye heshima na hadhi kubwa visiwani Zanzibar. Kombe la Mapinduzi ni moja kati ya urithi wa Tanzania, na sisi tunapokuja kwenye kombe hili tunakuja kwa ajili ya kudumisha, kuendeleza na kukuza urithi huu wa Kombe la Mapinduzi. Na kukuza huko lazima kwende sambamba na kufanya vizuri. Tumeanza michezo yetu miwili ya mwanzo, tumepata ushindi katika michezo yote dhidi ya Mwembe Makumbi tukampasua, tukacheza na Fufuni naye tukamnyoa, na hatimaye tukafanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali. Kwenye hatua ya nusu fainali tunakwenda kucheza na moja kati ya timu bora, moja kati ya timu ngumu, timu ambayo inachipukia nchini Tanzania, timu ya Azam FC.
Sawa, umesema hayo mawili ya kwanza, sasa hilo la mwisho toa.
Unachipukia kaka.
Hilo toa. Weka ile timu ngumu na alafu useme kwa sauti kidogo asikie.
Unachipukia.
Anza upya sasa kwenye yale matatu.
Tunacheza na moja kati ya timu ngumu, timu bora, timu ambayo inachipukia.
Hilo la mwisho alipo, ameongezea tu hapo.
Unachipukia kaka.
Hauwezi kuchipukia kwa miaka 20 bwana. Yale mawili ndio ya kwanza, tuendelee.
Bado sisi wakubwa wa hii nchi tunawajua.
Ni kweli. Ila kwa wewe kwa sababu una miaka 80 kusema 20 anachipukia sawa.
Yeah, that's so 80,
Kwa wewe sawa. 90 kwa kusema chipukia sawa.
90. Wewe depo yako ni Tabora,
Hawezi kwa depo yangu hawezi. Mimi na miaka 3 Singida hawezi.
Singida. Singida naye achelewe kubadilisha jina kama anafanyiwa kipaimara kila mwaka jina jipya.
Alafu Singida kwa mfano wangefanya mazingatio ingekuwa saa hizi tayari timu imepevuka.
Lakini kila mwaka inazaliwa upya.
Tatizo ni
Kwa hiyo kuna watu mwapita.
Kwa usijisikie unyonge, kuna watu
Ni mwingi kaka. Kwa hiyo sichipukii. Kwa hiyo sichipukii.
naona watu wako wako nani?
Lakini mwingi.
At least una miaka 20.
Mwingi. Mingi sana.
Kwa hiyo wewe na hiyo timu mnalingana.
Hiyo nani?
Wewe, yani wewe as a person unalingana na hiyo timu.
Onyeshe bwana. Onyeshe kaka. Tuheshimiane kidogo, eh?
Tunakwenda kucheza na Azam FC katika hatua ya nusu finali. Mara zote kucheza na Azam FC huwa ni kazi ngumu kweli kweli, huwa ni kibarua pevu kweli kweli. Lakini kama haitoshi, mechi hii inapata chachu zaidi kutokana na matokeo ya mwisho ambayo tuliyapata baina yetu sisi na Azam FC. Lakini hili ni kombe ama shindano tofauti na lile ambayo tumecheza kwa mara ya mwisho. Tunaamini tutaingia katika mchezo huu wa kesho tukiwa na ubora mkubwa kwa lengo la kupata matokeo makubwa. Mara zote timu kubwa haipendezi kupoteza dhidi ya mpinzani huyo huyo ndani ya kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo tunafanya kila kinachowezekana kufanya twende tukapate matokeo mazuri katika mchezo wa kesho na tufanikiwe kwenda hatua ya fainali. Haitakuwa rahisi hata kidogo. Kama ambavyo nimesema, tunacheza na timu kweli kweli kweli, tunacheza na timu ngumu, lakini kwa maandalizi ambayo tunayafanya na mabadiliko ambayo timu yetu imeyapata chini ya mtaalam Steven Barker, tunaamini kabisa tutakuwa na mchezo wa kitofauti sana katika siku ya kesho, na tunaamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na wachezaji wetu wakifanya kila kinachotakiwa bora, tutakwenda kupata matokeo na hatimaye tutaingia hatua ya fainali. Nichukue nafasi hii kuwaalika, kuwaita mashabiki wote wa Simba Sports Club waliopo Dar es Salaam, kwa maana waliopo Tanzania bara, waliopo visiwani, waje kwa wingi katika mchezo wa kesho, twende tukampelekee pumzi ya moto Azam FC. Tiketi zinapatikana kwa shilingi 10,000, shilingi 5,000 na shilingi 3,000. Tuanze kununua kuanzia hivi sasa. Kesho asibaki shabiki yeyote wa Simba Sports Club nyumbani. Kila shabiki wa Simba, kila mwenye damu ya Simba, kesho anatakiwa kufika uwanjani, uwanja wa New Amaan Complex. Na tena jambo la msingi na muhimu ni kwamba tunapokuja uwanjani katika mchezo huu dhidi ya Azam FC, tujitahidi kila mmoja wetu aje amevalia jezi ya Simba Sports Club. Katika mechi mbili za awali nimejaribu kuangalia trendi ya majukwani, mashabiki wanaovaa jezi hasa jezi mpya ni wachache kweli kweli. Sasa hiyo haipendezi. Tunapokwenda kwenye mechi ya Simba tunatakiwa tuvae sare ama uniform ama jezi ya Simba Sports Club iweze kututofautisha sisi na mashabiki wa timu nyingine. Ukivaa nguo yako nyeupe tu, ukivaa t-shirt yako ya blue, hatukutambui wewe kama mwana Simba mwenzetu. Ili tukujue kwamba wewe ni mwana Simba mwenzetu, basi pambana uwezavyo kufanya, ununue ama uvae jezi, na tena uvae jezi mpya ya msimu huu kwa ajili ya kuja uwanjani siku ya kesho tunapokwenda kucheza dhidi ya Azam FC. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.
Bei za tiketi umetaja, za jezi umekaza.
Nitaje pia
Taja na bei ya jezi.
jezi zinapatikana hapa visiwani Zanzibar kwa bei ya punguzo kama ambavyo mnafahamu. Nashukuru kwa kunikumbusha. Kama ambavyo mnafahamu, tumetoa punguzo.
Sema tu watumie wa kwanza, unapata jezi nyingi, ziko nyingi.
Hapana, sisi hatujafikia huko.
Ah, sawa.
Itaje hiyo 12,000 unairemba sana. Sema 12,000.
Nafika huko.
Haya twende.
Unapata shida.
You know, yani kama unataka kutaja nani?
Ni maelezo ya kawaida tu.
Wanaotengenezwa, wanaoandaliwa ni watu wanaonunua jezi 50,000, 70,000, laki. Alafu 12 nayo pia upoteze mate muda wote. Sema 12,000.
Nyama nusu ni ghali kuliko jezi yao.
Sasa na nyinyi ambao mnatengenezaga jezi 10, unachangiaje hii mali?
Na ndio maana hatushushi 100.
Lakini zipo 10 lakini 50,000.
Ni 10 kwa 40,000 50.
Popote ananunua 6.
Mimi nanunua 10.
10 wakati zimezalisha 10.
Sisi tumeleta 25.
Faza ananunuaga 3, moja zaka.
Walioleta laki wamezitoa zilipokuwa saizi 12,000. Yaani hata nyama kilo upati.
Bei ya punguzo.
Sawa. Taja 12,000 hiyo.
Punguzo hiyo.
Iseme ile 12,000.
Punguzo hiyo.
Na msije mmezivaa kwa kujificha. Sio unaweka kwenye begi unasubiri baadaye ndio unavaa. Vaa kabisa, ukiwa unaingia tunakuona. Tujue 12,000 ile imekuja kwenye
Yaani sisi tufiche jezi kucheza na Azam FC.
unaweza usije. Juzi si walisema pale wengine sijui nitavaa, sijui nilipuke na mtu, sijui nifanyeje, walikuwa hawajavaa jezi wale. Wakuja kuzivalia nje kwenye interview.
Kuna vitu vya kuogopa, sio Azam FC.
Azamu imo kwa Simba, Azamu imo. Hawataki kabisa. Azam kwa Simba, anaogopa, hataki kabisa kusikia.
Kaka mwache malizie bei sija kasahau.
12,000. Hiyo siwezi kuacha. Hashtag 12,000. Taja hapo.
Na mimi fai unanisaidia.
Hiyo ni kweli.
Kazi yako nakuonea huruma.
Tajiri namba yake sinayo. Tajiri namba yake ninayo. Unafikiri mimi mjinga?
Unataka okote.
Tuendelee, sio kuokota, namba yake ninayo mimi sio fala. Tuendelee.
Kila mtu atakula kwao.
Za kwetu zishaisha 40,000. 12,000 inapigiwa debe namna hii. Twende.
Jezi 10 zingekuwa zishaisha hata mimi 10.
12,000. Twende 12,000.
Kwa hiyo bana, jezi kwa bei ya punguzo shilingi 12,000, na taarifa njema ni kwamba J Root amefika hapa visiwani Zanzibar na atauza jezi kutokea hapa hapa visiwani Zanzibar kwa bei ya shilingi 12,000 pekee. Jezi original ya mnyama kwa shilingi 12,000. Tafsiri yake ni kwamba hakuna excuse yeyote ya mwana Simba kutovaa jezi katika mechi ya kesho dhidi ya Azam FC. Asanteni sana. Umefurahi?
Alitakiwa tu aboreshe hapo hivi kwamba
Paliponishtua ni kwenye jezi original 12,000.
Sisi tunawapenda watu wetu.
alitakiwa aboreshe hivi. Aseme nunueni jezi tupate basi letu.
Basi. Au nunueni jezi kwa nguvu saizi tupate basi kama la Azam.
Ni way ya promotion.
Hivi ile nini imefika miaka mingapi saizi tangu wameambiwa basi jipya?
Lipo linafanywa branding.
Alipai lile.
Sticker.
Alipai
Hivi leo picha ya Arabi pale mbele.
mwaka 2026 mwezi wa 4 Azam Football Club inashusha Nexus Volvo ya mwaka 2026.
Ndio.
Basi la Irizar wanapewa timu ya vijana ya under 20.
Okay.
Basi la mwisho lile Haiga injini nyuma ambalo lilikuwa basi la kwanza la kisasa zaidi la timu za mpira wa miguu Tanzania linahamia kwenda kununua vitu vya sokoni kwa ajili ya mapishi ya wachezaji Azam Complex. Ila Nexus Volvo edition ya mwaka 2020 ile wanalo Man City.
Okay.
Sasa hivi linatoka walikuwa wanatumia Liverpool, PSG sio nani.
Na mlipande hilo mkiwafuata Wydad mtawasaidia hilo Volvo.
Naam? Umeshindwa kujikaza.
Sawa sawa.
Kwa nini yule ndugu yako?
Unashangaa imetokea wapi?
Endelea tu.
Hapana.
Endelea tu.
Ujamaa naye sina. Ujamaa naye sina.
Endelea tu. Endelea tu.
Nimetoa wapi?
Endelea tu.
Nimejikaza hapa? Nimestahimili sana. Bwana na nyie kiwanja kile siku 100 tayari.
Nasemaje? Hilo Volvo liwapeleke Wydad hilo.
Sawa, tutaenda nalo Wydad. Kile kiwanja siku 100 tayari.
Kishaanza kujengwa kaka.
Hata silishatoka.
Umesema mwezi wa 4?
Ngoja kwanza kinajengwa wapi?
Ngoja,
Jangwani.
Subiri kwanza.
mwezi wa 4 umesema mtakuwa mmeshaondolewa kwenye group stage.
Wanne. Lakini tutakuwa na basi letu. Waliokuwa wanaendelea sasa huko kama wakijaliwa, basi alipai.
Na okay.
Na kuhakikishia hapa leo tunazungumza, utafika mwezi wa 6, acha wanne ile basi aliji.
Unauza basi gani?
La kwenu sasa lile.
Sisi hatuna haraka nalo.
Awe.
Yaani sisi hata 2030.
Asubutu.
Nakwambia.
Juzi tu mmetaka kupigana kuchinjana bwana huyu bwana si jasusi anasema jasusi kama anafanya utani lakini mbona ile jambo kama liko serious. Mkubwa alipotoa panga pale akasema it's a process, is not flying pale. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo uharaka nao mnalo, sema pa kulipata hamna. Tuendelee.